Waingiza timu uwanjani.
Wanaingiza timu uwanjani saa 11 kamili.
Naam.
Muda muafaka wa Yanga kuingiza timu uwanjani.
Muda mwafaka na mimi sasa hivi naelekea kutazamia hiyo kauli iliyotoka kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe ambao alisema kwamba kikosi cha Yanga African Sports Club kitawasili uwanjani saa 11 jioni.
Ifikapo, lakini shekhe, yale yalikuwa maneno ya Ally Kamwe, lakini yamepingwa au wamejipinga wenyewe na rais wa Yanga.
Asalala. Naam.
Rais wa Yanga
Rais wa Yanga naye kupitia ukurasa wa Instagram bwana amesitisha huo usemi wa Ally Kamwe kusema kwamba mechi itakuwepo kama kawaida, lakini yeye amekanusha.
amekanusha na kusema kwamba hatuendi uwanjani, kwa taarifa ambayo akisema kwamba kupitia ukurasa wake wa X kwamba hawapo tayari kucheza mchezo huo utakaopangwa tena.
Hiyo ndiyo kauli ya rais wa Yanga.
Lakini pia Ally Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kwamba wadau wa soka wana Yanga wa mashabiki wameshaingia na hakuna kipengele chochote wa Tanzania wanasubiri dabi ya Kariakoo.
Naam.
Lakini pia vile vile wachezaji wa Yanga wapo tayari kuingia na sasa hivi wako karibu kuingia kuelekea saa 11.
Mimi Mswahilina naomba turudi kwenye hii kauli ya rais wa Yanga. Sio kauli ndogo, na president anaposimama kuzungumza kauli kama hiyo ni ngumu sana kuja kuikanusha.
Yeah.
Akiutawala utawala, rais akishasema inakuwa ni sheria. Sasa rais wa Yanga amesema kwamba hawako tayari kucheza, hakuna dabi nyingine zaidi ya dabi ya leo.
Yaani kwamba Yanga wamesimama katika msimamo wao ule ule ambao waliposti masaa 6 iliyopita taarifa kwa umma kwamba wanawaalika mashabiki waingie uwanjani kwa wingi kwa sababu dabi ya Kariakoo wanaijua wao ni siku ya leo tarehe 8 Machi.
Na najaribu kuangalia mamlaka namna ambavyo zinakinzana. Rais wa Yanga anashindwa vipi kuheshimu kauli ya TFF ambayo ni mamlaka? Wewe kama mchambuzi ama mfuatiliaji wa soka, hii unaionaje? Inaweza ikawa na athari kwa Yanga ama Yanga imeshindwa kutambua kosa lao liko wapi?
Shekhe, mimi niseme tu kwamba wanaoumia ama wanaoathirika zaidi na maamuzi haya ama kupingana huku kwa mamlaka ni mashabiki, kwa sababu katika peji za Instagram za Yanga pamoja na wadau ama viongozi wa Yanga wanawashawishi washabiki kufika kwa wingi uwanjani, lakini wao wakiwa wanajua kabisa kwamba Simba wameshakataa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Maanisha kwamba washabiki watapata gharama zaidi kuingia uwanjani, lakini pia vile vile kama mechi isipochezwa itakuwa ndio kama vile wamepata hasara kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa mapenzi ya soka la Kitanzania, watu hawaogopi kufanya siasa za kuwaumiza watu, kwa sababu kama kuna mtafaruku ama kuna hali ya sintofahamu, ni bora uwaarifu ama uwape tahadhari wanachama ili wenyewe waamue kwamba wakishafika uwanjani basi wajue kabisa kwamba leo kuna kupata, kuna kufanyika ama kutokufanyika.
Mimi najaribu kuiangalia busara ya TFF.
Yeah.
TFF walipopata habari kuhusiana na Simba Sports Club kutoingiza timu uwanjani, sijajua kama walitumia initiative yoyote kuwatafuta kwanza Simba, kuongea nao kabla hawajaprinti mkeka. Unajua kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala ni kukosa msimamo kwa TFF. Kwa sababu unatoa kauli ya kuwaambia watu waje uwanjani, mechi itakuwepo. Kumbe ukizani umepata mwafaka ama ukizani wewe ni mamlaka unajitosheleza, kumbe kuna watu ulitakiwa, ulipoona kwamba kuna mgogoro, ulitakiwa waite kwanza kabla ya kutoa kauli.
Naam. Naam. Naam.
Usiwe na ndimu, wanasema ndimi mbili.
Ndimi mbili.
Kabla ya kutoa kauli ulitakiwa waite usovu. Unapoona umefanikisha ndio utoe tamko.
Mimi nasemaje? Kwamba Yanga na viongozi wote mmejikwaa ulimi kwa sababu hamwezi mkarudisha yale maneno yenu mlioyaongea na ambayo mnazidi kuyaongea kwa sababu
Ninaashumu kitu ninachoashumu napozungumzia kauli mbili na kukurupuka kwenye maamuzi, hasa kuhusiana na kutoa taarifa kwa umma.
Naam.
Niwapongeze Simba.
Kwa sababu taarifa walioitoa ndicho kilichotokea.
Unawapongeza katika lipi?
Sawa. Lakini pia nimetoa lawama zangu kwa TFF. Wametoa taarifa ambayo wameshindwa kuisimamia.
Naam.
Unapotoa taarifa mechi iko pale pale, alafu mshindani anakwambia yeye hatoingia. Mimi nilitarajia kwamba moja kwa moja kwanza angetafuta suluhu ya huyu mshindani kuingia uwanjani, then alafu ndio aweze kutoa taarifa.
Wajua Tanzania
Sasa rais wa Yanga anasema kwamba hakutokuwa, nisikilize vizuri, anasema hakutokuwa na dabi nyingine zaidi ya hii ya leo.
Ya hii ya tarehe 8 mwezi wa 3.
What if ikatokea wakaelewana na kwenda kutangaza dabi siku nyingine na wakashiriki.
Mimi nikwambie kitu kimoja, maneno haya uyashike katika akili yako na mdomo wako. Dabi itachezeka, dabi itachezeka, sio leo.
Ila sio leo.
Dabi itachezeka kwa sababu ukitazama miaka mingi iliyopita Simba na Yanga zimecheza dabi nyingi ambazo zilikuwa zina mtafaruku na matatizo mengi na changamoto nyingi, lakini dabi zilichezeka. Lakini pia ukitazama kwa sura ama ukiangalia kwa undani zaidi, sekeseke hili lina sura hizo tatu: Simba, Yanga, bodi ya ligi TFF. Simba amebaki katika msimamo wake ule ule kwamba mie siingizi timu uwanjani kwa sababu kile kilichofanyiwa. Yanga amesimama katika msimamo wake ule ule kwamba mimi ninaingiza timu leo saa 11 na wachezaji wa lakini pia vile vile mashabiki zangu wa Yanga ingieni kwa wingi, sisi saa 11 pale tutakuwa tumefika.
Mimi na tunaisubiria.
Kwa watu wameweza kuingia pale toka saa 7 asubuhi, ama saa 5 asubuhi mpaka saa 7, watu mpaka saa hivi wanaingia.
Kinachoendelea ni kuvimbiana.
Lakini TFF wao mara ya kwanza walikuwa upande walisemaje mara ya kwanza? Walisema kwamba
Mara ya kwanza walisema mchezo utakuwepo.
walikuwa upande wa Yanga. Sasa walikuwa upande wa Yanga, lakini baada ya pale wakaja kukanusha tena, wakasemaje?
Walikuwa wako pamoja na Yanga. Mechi inaahirishwa kupisha uchunguzi.
Mechi inaahirishwa, maana wamerudi katika upande wa Simba, tayari wameshakamilisha utani wa jadi.
Kwa hiyo ni utani.
Huo ni utani shekhe, TFF inajua.
Huo ni utani.
Ni utani kwa sababu shekhe, leo hatuchezi, ila ni utani.
Lakini hatuchezi leo. Ila ni utani.
TFF kakamilisha,
Utani kwenye maslahi ya watu, utani unaogharimu pesa na mifuko ya watu. Kuna waliokwenda uwanjani, kuna walionunua bando kwa ajili ya kuangalia kwa siku moja,
wala hakuna anayejali shekhe. Nakwambiaje, timu hizi za nchi hii, nakwambiaje,
kuna waliobeti. Yaani najaribu kuimagine Manara naye anazungumza muda huu, nadhani tunaweza tukajoin naye, msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, tunaweza tukajoin na Manara kupata ABC.
Amezungumza kwamba bwana, mbona Constantine wakati wanacheza na Yanga na Simba hawakupata nafasi ya kwenda uwanjani, lakini mbona walicheza?
Lakini ilikuwa ni shauri lao. Simba alitimiza takwa lake la kisheria na kikanuni.
Naam.
Unanielewa vizuri? Hiyo kauli ya Manara naweza, Simba walihitaji kutimiza takwa lao.
Naam.
Sawa? Kitu ambacho kama mtu aliamua kutokutimiza hawezi kudai.
Na ndiyo maana
Simba alitimiza alafu akanyimwa. Kwa hiyo ndio maana amedai.
TFF, bodi ya ligi, baada ya kutizama pande zote hizi mbili, akaangalia upande wa Simba, lakini kaangalia upande wa Yanga, ikabidi abaki katikati, kwa sababu anajua hawa ni Kurwa na Doto. Kurwa na Doto wajua jinsi walivyo. Ukimnunulia pipi huyu mwingine atataka pipi. Kwa hiyo pale wakati alipokuwa upande wa Yanga akajua kabisa Kurwa akamwambia Doto, baki Simba Doto, Kurwa Yanga.
Yanga.
Sawa eh?
Kwa nini Simba asiwe Kurwa?
Kwa sababu Simba Yanga mkubwa.
Ala.
Yanga ndo aliwahi kuzaliwa.
Sio kwamba kuna yale majina ya Kisiandaland sijui nini.
Alafu akapata Simba. Ndio zilikuwepo, lakini wa kwanza Yanga kuzaliwa, wa pili akafuata Simba. Kwa hiyo hawa yule Doto hilo Sasa bwana, mimi niseme au nimalize kwa kufunga kwamba mjadala huu umeingiliwa na siasa ndani mwe.
Kwa hiyo Simba kiburi cha bure tu, kumbe mtoto mdogo. Aha.
Na siasa hizo ni za soka.
Siasa za soka.
Kwa sisi tunawaachia mashabiki wa soka, wadau wa soka, mcomment hapo chini kwamba hili ambalo linaloendelea Ni sawa kwa mashabiki?
Ni sawa kwa mashabiki?
Kwa sababu wanaoumia ni mashabiki wa soka.